Bukoba Vijijini sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Dr. Jasson Rweikiza anauliza, je, lini Tanzania itaridhia mkataba wa kujikinga na bidhaa za nyuklia, yaani Convention on Physical Protection of Nuclear Material wa Julai 2005? Swali hilo linajibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri.
Majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Jasson Samson Rweikiza, mbunge wa Bukoba Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatarajia kukamilisha mchakato wa kuridhiwa kwa mkataba wa kimataifa wa kujikinga na bidhaa za kinyuklia kabla ya au ifikapo tarehe 30 Juni mwaka 2025. Aidha, mkataba huo umewasilishwa ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa ajili ya kufanyiwa uridhiwaji. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Dr. Jasson Rweikiza, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, nina maswali mawili ya nyongeza pamoja na shukrani kwa jibu zuri, lakini na maswali mawili. Swali la kwanza, swali langu lilihusu mkataba wa kimataifa wa kuzuia vitendo vya kigaidi kwa kutumia nyuklia, International Convention for the Suppression of Acts of Nuclear Terrorism. Sasa jibu limehusu mkataba wa kimataifa wa kujikinga na bidhaa za nyuklia. Je, wana maana hiyo hiyo au ni maana mkataba mwingine tofauti? Kama jibu ni ndio, swali la pili, je, mnafahamu kwamba tukijiunga na hiyo ICSANT, mkataba huo wa kuzuia vitendo vya kigaidi kwa kutumia nyuklia, hakuna malipo yoyote ya mwanzo wala ya kila mwaka?
Mheshimiwa Sanga, keti kwanza, keti kwanza. Malizia swali lako la pili.
La pili, kama jibu la swali la kwanza ni ndio, je, serikali inafahamu kwamba tukijiunga na huu mkataba wa kimataifa wa kuzuia vitendo vya kigaidi kwa kutumia nyuklia hakuna malipo yoyote ya mwanzo au ya kuendelea kila mwaka initially na ya subscription kila mwaka?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Rweikiza mbunge kama ifuatavyo. La kwanza, ameuliza kuhusiana na swali lake na jinsi ambavyo tumelijibu kama ni sahihi. Mheshimiwa, kujikinga na kutokomeza yote ni katika tafsiri, na mikataba hii ya kimataifa iko katika maeneo matatu Mheshimiwa Spika. Moja, upo mkataba wa kimataifa unaozuia kugandamiza vitendo vya kigaidi, huo ni wa mwaka 2005. Lakini pia tunao mkataba wa kimataifa unaohusiana masuala ya kutokomeza silaha za kinyuklia mwaka 2021. Lakini yote hii inalenga katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na matumizi sahihi ya nyuklia pamoja na matumizi salama ya nyuklia duniani. Na katika ile mikataba inaingiza ni cross cutting kwa maana kwamba inahusianisha pia wizara nyingi, wizara ya ulinzi, lakini pia wizara ya elimu, kwa maana kwamba sisi tuna tume maalum ambayo ni tume ya nguvu kazi za atom, tume ya nguvu za atom, ambayo kwa pamoja waliweza kufanya kazi kupitia ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na wakala wa kimataifa wa nguvu za atom kuweza kuhakikisha kwamba tunaingia kwenye mkataba huo tukiwa tunatambua kwamba utakuwa salama, lakini pia utaleta matumizi sahihi ya kinyuklia. Tunatambua sisi tuna uranium hapa nchini, na hatua ambazo tumekwisha kuzifikia Mheshimiwa Spika katika kuipembua mikataba yote hiyo, ile ambayo inatengeneza bidhaa za madawa, silaha au kemikali zinazoweza kuleta athari, yote hii tunaipitisha katika chujio la kwanza na hatua ya kupitiwa na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Hatua ya pili ni kuwa na maoni ya wadau mbalimbali juu ya matumizi sahihi ya hizo nyuklia, na hatua ya tatu ni kupeleka katika kamati ya baraza la mawaziri kwa ajili ya ushauri, na baadaye mapendekezo hayo yataletwa bungeni, na kama itapendeza basi bunge hili litaweza kuridhia, kusaini na kuridhia mikataba hiyo ya kimataifa. Lakini kwenye eneo la pili, Mheshimiwa Spika alipouliza kuhusiana na kwamba serikali inatambua kuwa ni bure, ni kweli mikataba mingi ambayo inahusianisha United Nations Council, hasa Security Council, inayoleta matumizi ya kemikali hasa zile ambazo zinaweza zikaathiri aidha usalama au uhai wa wanadamu. Kwa mara nyingi imekuwa ni jitihada ya Umoja wa Mataifa pamoja na nchi wanachama kuweza kuhakikisha kwamba wanachama hawaingii kwenye gharama au tozo ili kuweza kuhakikisha kwamba dunia inakuwa sehemu salama. Na natambua kwamba Mheshimiwa Rweikiza pia ni member wa Parliamentary for Global Action, anafahamu kwenye vikao vyao wanayajadili haya. Kwa hiyo tunatambua hilo na ndio maana tunapitisha mchakato sahihi wa serikali ili kuweza tukiridhia kuwe na faida na tija kwa ajili ya taifa letu. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Rweikiza, huu mkataba wa International Convention for the Suppression of Acts of Nuclear Terrorism ni wa mwaka gani?
Mheshimiwa Spika, mkataba huu ni wa mwaka 1971.
1931 71.
71. Ndio.
Mheshimiwa Naibu Waziri, najua haya majibu yametayarishwa na Wizara ya Elimu. Sasa wao wametaja mkataba tofauti na ule ambao mbunge ameuliza, kwa sababu yeye ameuliza International Convention for the Suppression of Acts of Nuclear Terrorism wa 1971. Humu kwenye majibu kunaonekana mkataba uliotajwa ni mwingine. Kwa hiyo ndio maana mbunge alikuwa anauliza ni wenyewe au sio wenyewe. Kwa hiyo kwa bei ya jina mkataba ni tofauti, na kama yote inalenga kitu kimoja, sidhani kama ingetengenezwa miwili alafu yote inatoka sehemu moja. Labda kama huu mwingine umekuja kwa ajili ya kujazia ule mwingine, lakini mbunge alipaswa ajibiwe kwa mkataba ule ambao yeye ameuulizia. Kwa hivyo kwa sababu hili jibu limetayarishwa na wizara nyingine, nashindwa kukuuliza wewe maswali mengine. Kwa hivyo naona unataka kusema jambo, nataka niwarejeshe ili wamjibu mbunge swali ambalo yeye ameuliza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, nashukuru. Kimsingi hapa kilichojibiwa na wizara kwa kutumia Wizara ya Sayansi, Elimu na Sayansi na Teknolojia na kwa ushirikiano na Tume ya Nguvu Kazi za Atom ambayo ilifanya kwa pamoja kwa ushirikiano wa Wakala wa Mataifa wa Nguvu za Kiatom. Majibu yaliyotolewa hapa ni yale ya ujumla wa mikataba yote inayohusiana na masuala ya kinyuklia ambayo
Yeye ameuliza wa kwake maalum.
kwenye swali
Ndio maana alikuwa anauliza lile swali la kwanza, kwa sababu yeye ameulizia mkataba fulani. Yeye hataki yale ya jumla nuclear na nini, yeye anataka wa kwake ujibiwe.
itakuwa ni context Mheshimiwa Spika ya swali, lakini haidhuru, bado pia tuko tayari kuweza kujibu kwa jinsi ambavyo itaona inapendeza. Asante Mheshimiwa Spika.
Kwa hiyo uko tayari kumjibu hapa au niwarejeshee ili wakalete majibu ya mbunge?
Nadhani liwe customized swali tuweze kujua lili specific ili tuweze kuwa na majibu sahihi ambayo yanaendana na hilo. Kwa hiyo tuko tayari kulipokea kwa ajili ya marekebisho Mheshimiwa Spika.
Haya, sawa mheshimiwa, asante sana. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, swali la Mheshimiwa Dr. Jasson Samson Rweikiza litajibiwa upya na serikali ili liweze kujibu kile ambacho mheshimiwa mbunge alikuwa ameuliza. Lakini pia kwa sababu hii ndio Wizara ya Elimu, kwa kweli tunapaswa kujielimisha na kwenye mambo mengine. Hiki Kiswahili cha mkataba huo umeshawasilishwa ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa ajili ya kufanyiwa uridhiwaji. Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali hairidhii mikataba. Kwa hiyo ukileta jibu kama hili na hii ndio Wizara ya Elimu, kidogo inaleta mtihani. Haya maneno hapa mwisho ya kufanyiwa uridhiwaji. Kwanza hicho Kiswahili sijakielewa, sijui kitenzi ni kipi, sijui kipi ni. Tunaelekea kwenye Kiswahili fasaha jamani. Kufanyiwa uridhiwaji, hapana, sio Kiswahili sanifu. Kwa hiyo majibu yataletwa mapya Mheshimiwa mbunge kwenye swali lako 132, watakapokuwa tayari watatuletea na tutalipanga kama utaratibu ulivyo. Wizara ya Maji, Mheshimiwa Cecilia Daniel Paresso, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali.